Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Uhali gani mwana Zaro Media, karibu kwa mara nyingine tena, na leo tuna taarifa ya majonzi, taarifa ya huzuni, taarifa ya msiba. Aliyekuwa mtangazaji nguli wa Wasafi TV na Wasafi FM katika kipindi cha Masham sham, Dida Shaibu almaarufu kama Dida, hatunaye tena ulimwenguni. Taarifa za awali za msiba wake zilikuwa za kwanza kuweza kuthibitishwa na mtangazaji mwenzake Maulid wa Kitenge kupitia mtandao wake wa X ama mtandao wa Twitter pamoja na Instagram walipoandika marehemu Dida rest in peace. Alikuwa akiuguzwa katika hospitali ya Muhimbili ambako ndiko umauti umemkuta. Chanzo cha awali cha taarifa za msiba wake zinaeleza kuwa alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako huko ndiko alikokuwa akiuguzwa kwa muda kiasi kabla ya umauti kuweza kumfika. Tunafahamu marehemu Dida ameweza kuacha mtoto mdogo wa kike, msichana anayefahamika kwa jina la Samira ambaye bado umri wake ni mchanga, na tunafahamu marehemu Dida alikuwa ni mwanamke mpambanaji ambaye alikuwa ni single mother akimlea mtoto wake yeye mwenyewe. Hivyo tunafahamu sio tu pigo kwa familia ya Dida pamoja na mwanaye, pia ni pigo kubwa sana katika tasnia ya habari kwa sababu tumempoteza nguli wa habari, mwanadada mwenye uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kutangaza vipindi mbalimbali. Ameshapita katika vituo vya televisheni mbalimbali hapa Tanzania, lakini kituo chake cha mwisho ni cha Wasafi FM na Wasafi TV ambako ndiko umauti ulimkuta. Marehemu Dida Shaibu tutamkumbuka kwa vingi. Mimi binafsi nitamkumbuka kwa vingi, wanahabari wengi watamkumbuka kwa vingi, hasa wale ambao wamepita katika mikono ya Dida Shaibu, hasa kipindi cha Masham sham wenzake kina Juma Lokole watamkumbuka zaidi. Hii ni video iliyokuwa akicheza kwa mara ya mwisho, wasijue ya kuwa Dida anatoa tabasamu la mwisho la kuaga, wao wasiwezi kujua. Kwa hakika kifo ni siri yake Mwenyezi Mungu. Tarehe 4 ya mwezi wa 10 siku ya Ijumaa majira ya jioni ya saa 1. Hii ndio kumbukumbu ya msiba wa Dida Shaibu siku aliondoka duniani. Zaro Media tunaungana na Watanzania walio wengi kuweza kutoa salamu za pole kwa wale wote watakaoguswa na huu msiba, na naamini kama nawe umeweza kuguswa na huu msiba wa Dida Shaibu, basi japo andika hapo chini rest in peace Dida Shaibu kuonesha kwamba nawe umeguswa kwa huu msiba kwa namna moja ama nyingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.